1, 2, 3. Unaweza kuwa na mawazo lakini yakawa ya bla bla yatekelezeki. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuwa na mawazo lakini kwa kutekeleza kile ambacho mlikuwa mmejipangia. Hongereni sana. Katika mambo ambayo yanaharibu kwenye vitu vya umma ni kuwa na double standards. Leo huyu amepata tatizo, mmefanya hivi, kesho mwingine amepata tatizo, mnasema hili haliwezekani. Na wakati mwingine tunaanza kufikiria kwa sababu aliyepata tatizo hili labda tunajijua, si ndio? Wengine wana sauti kuliko wengine, wengine wanajulikana kuliko wengine. Sasa huyu aonekane huyu bora kuliko mwingine, akija mwingine tunasema hapana. Sasa lazima tuwe na kauli moja, na kauli moja wakati mwingine huwa ni ya kikatili. Mtu ana shida lakini haiwezekani kwa sababu tu iko nje ya utaratibu ambao tumejipangia. Lakini tukitaka jambo liende kiholela, chombo hiki hakitafika mbali, tutashindwa kukiendesha, na badala ya kuwa na faraja tutakuwa na manunguniko. Kila mtu atakuwa anasikitika kwamba hizi pesa tumetoa wenyewe, lakini basi halitusaidii. Kwa hiyo niwaombe yale tutakayojipangia viongozi tuyasimamie.
Mchakato wa kuanza kutafuta namna ya kupata gari letu la huduma ulianza Julai 2019, uliotokana na wanachama wetu wanapopata matatizo ya kufiwa na wapendwa wao waliowatembelea au wanaoishi nao, ambao kwa mujibu wa kanuni na sheria za mwajiri hawajibiki kugharamia mazishi yao, kuja katika ofisi yao ya chama kwa lengo la kupata msaada. Ndipo tulipoamua kujifunza kwa wilaya ambazo tayari wana vyombo vya usafiri. Hatimaye tukaamua kuwashirikisha wanachama ili waweze kujadili na kufanya maamuzi ya kuridhia 15% yao ya kila mwezi kwa miezi 24 itumike kufanikisha ununuzi wa gari la huduma aina ya Coaster kulingana na uwezo tulionao. Gharama zote za kufanikisha ununuzi wa basi la huduma aina ya Coaster lililopo hapo nje haligharimu jumla shilingi milioni 59,042,054 tu. Kati ya fedha hizo, gharama za gari halisi ni milioni 50,537,054, na matumizi mengineyo katika kufanikisha mchakato wa upatikanaji wa gari hilo ni milioni 8,505,000.
Awali tulikuwa na hofu ya kuthubutu, lakini mwisho wa siku tukathubutu na matunda yameonekana. Hatimaye leo tuna chombo kile. Kazi iliyobaki ni kukitunza chombo chetu. Nimeshawaambia walimu ni taifa kubwa. Tukiamua kufanya jambo ni lazima tufanikiwe.
Napenda nimpongeze sana na niupongeze kwa ujumla uongozi niliyoukabidhi vijiti kwa kufanikisha jambo ambalo leo tunakwenda kulifanya. Awali mashaka yalikuwepo, lakini inanitia imani kwamba kumbe sasa Mbarali tukipanga jambo tunaweza. Nawatia shime, mtakumbuka tulianza na ujenzi wa ofisi, hatua iliyopo ni nzuri. Hii la gari ni jambo la pili, kwa nguvu zetu sisi wenyewe tunaweza.
St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754 69 1038 au 0758 4205 31 na 0755 21 15 07 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.